Since nianze kukulana, I love, sijaipata dem tight kama wewe. Are you a Kamba?
Ah, achana nazo bro, achana nazo bro, bro achana nazo.
Akamwambia no. Kwa nini?
Hizi message naona hapa ni zako?
Hizo si za nini?
Si za nini? Hii simu ni ya nani? Si ni yako?
Si text ya leo.
Sikiza, sikiza venye anamuuliza. Ati are you a Kamba? No, I'm ni vile tu najimaintain. Akamwambia by the way, despite unafanya hii kazi, si can we push in together? Akamwambia no, me I'm just here for money. Akamwambia ni sawa sawa, haina shida, but bora tu oh, nilikuwa naulizia tu kama tunaweza kuwa pamoja ni kuweke good life. Akamwambia no, I have my own life. I'm here just because of money. Akamwambia ni sawa. So si ni kamba si one shot. Akamwambia ni sawa, we come, bora ubebe pesa mfukoni. So guys, this is Pasta Show. I think this is couple. Excuse? Ni ajeni? Si niongee na nyinyi dakika moja tu bro.
Kuna kiasi.
Haina shida, mimi naitwa Thompson. Yeah, I'm a content creator na kuna kitu nilikuwa nauliza.
Aha.
Nilikuwa naulizia hapa bro ka vacant
Vacant.
ya hii area kama naweza pata ka one bedroom hivi. Nimetembea hii area yote sioni nyumba man.
Aha. Nyumba ni mob hapo, unaweza kiingia huku ndani unaweza tafuta tu.
Nishatembea kuanzia huko juu. Nimekuwa kwa hiyo street hapo chini. Nimekuja hadi hapa. Sijapata. Huwezi jua hata mali hata hapo mali mnakaa.
Hapo tunakaa currently sijaona mahali nini, sijaona post ya nini ya vacant.
So hata hakuna vacant.
Kama hakuna vacant.
Na unafikiria one bedroom huku inatokeanga pesa ngapi?
Huko kwetu ni 9K.
9K. Wow, na deposit ama?
Na deposit.
Okay, so hiyo ni 18.
18.
Oh. Na on top of this, kuna kitu tunafanyanga, tunazawadingi, kuna pesa napeananga hapa hivi ka 30,000.
Pesa unapeana?
Yeah.
Pesa.
Ya 30,000 napeananga hapo ukijibu tu maswali 1 2 3.
Aha.
Yeah, ni maswali maji maji tu.
Okay.
This is our camera na hata hapo mali iko it's recording in a roll. So kuna kuanga na maswali tunafanyanga, ma quiz tunafanyanga. So ukijibu vizuri nakupatia 30,000.
Oh.
Yeah.
Sawa, naweza kusikiza.
Unanisikiza?
Yeah.
Si tusonge hapa. Kujeni tu hapa. Kujeni tu hapa, tusimame hapa. So hii ni mic. Hii ni mic. So kaa nayo ndio hata ukiongea tunakusikia kenye unasema. Sawa sawa.
Okay.
Sinaweza kuwekea pia. Haya. Kuja tu hapa hivi. Mama hapa hivi. Very good. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ken.
Ken.
Yes.
Kena.
Kena.
Okay.
Yeah.
Na wewe?
Esther.
Sorry?
Esther.
Esther. Esther na Kena. Ah. Kuna maswali tunaulizanga venye nimekuambia tu.
Yes.
Ukijibu hizi maswali vizuri, mimi nakupatia 30,000. Sawa sawa. Who is the president of this country?
Ruto.
His Excellency William Samoei.
Ruto.
So unaona umeanguka. Wewe umesema Ruto.
Vile nimezoea.
Tuko na Ruto wengi.
Ah, yeah.
You understand? Who is the governor of this country?
Country ama county?
Country, county. Not county, yeah, county I mean.
Kiambu, Nairobi, Sakaja.
Nairobi. Sakaja. Yeah, unaona pia umeanguka. Honorable Johnson Sakaja.
Sakaja.
Kwani hamtaki hii pesa?
But si kuna jina Sakaja hapo. Si bora
Unajua ukisema Sakaja inamaanisha kuna hata mtu mwingine anaitwa Sakaja.
Ni ile tumezoea tu kusema Sakaja.
but sasa hiyo jina yake, wewe unajua tu ni Sakaja.
But unajua lazima andike honorable. Si ndio?
Okay.
Nikuulize ingine?
Mhm.
Ama mnaona hizo mtazianguka zote?
Uliza.
Niulize ingine.
Uliza tu.
Are you married? Are you couple?
Yeah. Yeah, wake up.
Ni couple ama ni boy girlfriend, boyfriend?
Huyu ni bibi yangu, ni mke wangu.
Ni bibi yako? Miaka ngapi kwa ndoa?
Miaka 2.
2 years. I love this. For 2 years in marriage.
Mm.
For sure.
Yeah.
Haya, msinidanganye juu mmesikia ni pesa.
Ah, ah, ni mke wangu. Tuko na mpaka mtoi.
Mko na mtoto mmoja.
Ya mmoja.
Aha. Mlipatana aje?
Okay, you are from Kiambu County.
Kiambu.
I love it. Though Kiambu ni kubwa. Kiambu simeanzia Gedho ikienda hadi huko Kiambu town.
Mm. Mm.
Si ndio? So wewe ni side gani ya Kiambu?
Mangu.
Mangu. Ah, actually nilikuwa nasoma huko Mangu Boys.
Oh.
Yeah, that is my former school.
Mimi nimetoka Machakos.
Machakos.
Eh,
Macha, Nairobi, Mombasa Road
Mombasa Road. Kiasi Makutano.
hadi Kiambu.
Yeah.
Ai, mulimeet aje? How does that chemistry work?
Najua sisi tunapenda kuattend manini, ma festival za musicians, unajua Wakamba hivi.
Aha.
Sasa nilikuwa nimeattendia Mugithi ya Samidoh, tulipatana huko.
Aha. Ah, ulienda ile unapenda Mugithi?
Mm.
Okay. So you love to support wasanii.
Yeah.
By then ni mzuri kusupport wasanii wetu sana. So mlienda kumeet huko kwa function ya Samidoh.
Nzuri. Tulimeet huko. Yeah.
Hapo ndio uliona kamtoto.
Niliona anatingika vizuri, nikasema hii ni type yangu hii.
Ehe. Alikuwa vixen ama alikuwa tu pia ako tu pale
Alikuwa pia ameattend tu kama mimi.
ameattend? Huko umepelekwa?
Na nani?
Eh, huko umepelekwa?
Nilijipeleka.
For sure.
Mm.
Unaweza jipeleka peke yake? Kuna wenye wanajipelekanga peke yao.
Eh, si kama mimi.
For sure.
Eh.
So hapo ndo ukamuona.
Hapo ndio tulimeet.
Ehe. Macho zikaangaliana.
Tukaangaliana, tukapendana.
Ehe. Okay. So who start? Who start? Ni yeye ama wewe?
Si obvious, ni mimi tu.
Mhm. Okay.
Kamuona, kakaribia, nikaanza kudance dance kiasi tu nikimwongelesha.
Ehe. Ehe. Okay.
Mpaka nianza kurespond.
Aha. Ukaona ukimwambia ni aje anajibu.
Anajibu.
Okay.
Tuka vibe.
Aha.
Kwa hivyo exchange number nini nini.
Ehe. Haukufeel maybe anataka tu kukutumia na kuacha.
Obviously unajua ukipatia mtu namba, si eti una expect like lazima mwende mvibe.
Ehe.
But later.
Later on ukaona kumbe this is my type, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo 2 years, 2 years kuna changamoto kweli mmeona?
Mingi.
For 2 years.
For 2 years.
Mm.
Okay, wazazi, what was the reaction ya wazazi wakati ni kitu official ama hii yenyu bado ni ile come we stay?
Ni official tusha ripoti.
Eh.
Najulikana kwao, anajulikana kwetu.
Unajua kuna tofauti ya kujulikana na ile yenye umejipeleka. Kuna ile yenye
Si ndio hiyo kujipeleka sasa, unaongea na wazazi, mnajuana.
Okay. So wazazi wanakujua.
Wananijua.
Na wazazi wako wanamjua?
Mm.
Wanamjua? Wanakujua? How is your relationship with mother-in-law?
Iko best. Siwezi sema ni mbaya. Iko tu, yeah.
For sure. Unajua nasikianga akisema ukiona mother-in-law umeenda na mother-in-law hajatetata hajaleta shida, jua mtu umeolekea ni mtu
Mm. Yeah, ako tu venye tu.
kuna venye yako sasa unadanganywa ndio usijaribu kuenda nje. Au feel hivyo kama unapendwa na mother-in-law?
Lakini si uko sawa? Uko so. Yako so.
Yako sawa. Okay. So changamoto gani umeona kama mwanaume? Unajua time yenye ulikuwa bachelor, najua iko sahi different na venye vitu ulikuwa unafanya ukiwa bachelor, najua sahi huwezi fanya.
Ni kweli.
Si ndio? Unaona kama hii marriage somehow kuna venye ulijifix.
Wacha niseme kitu ya kwanza, nilikuwa tayari na ndoa.
Okay.
Lakini unajua lazima kukuwe na changamoto juu huyu ni mtu mwingine ameongezeka kwako, mwenye amelelewa vingine kwao na wewe umelelewa vingine.
Mmepatana mkiwa wakubwa.
Mmepatana mkiwa wakubwa. Sasa napata yeye anafanyanga hivi na wewe hupendi hivi. Sasa hapo lazima kutakuwa na nini? Shida shida kiasi. Alafu kama kawaida pesa, si unajua kwa ndoa pesa ndio, hata kama sio kila kitu, ni kama tu ndio kila kitu.
Kila kitu. Ni ukweli.
Sasa napata capital nilikuwa nayo, kazi ni ile ile, pesa haijaongezeka, lakini nimeongeza matumizi. Matumizi imeongezeka sasa. Napata saa ingine nakosa, saa ingine iko. Napata tunasumbuana sumbuana tu kwa mambo zingine juu lazima unajua ukileta mtu kwako lazima umtake care. Ni lazima mshughulikie nini nini. Saa ingine sasa ikikosekana, unajua pia yeye mtaanza maneno tu obvious. Yeah. Changamoto kwa ndoa tu ni pesa na mambo zingine tu kidogo kidogo tu.
Okay. For that 2 years mshaikosana kweli? Hiyo si bado mnaitana ni baby na honey?
Sisi ni watu tuko normal, lazima tukosane.
Kwani wenye wakosani wayuko normal?
Ah, ah, sioni vile mnaweza kaa na mtu hata kama ni bro wako, hata siku mbili mtakosana tu.
Okay.
Yeah, vitu tu kawaida kawaida tu, lakini ile ati enda kwenu nimekuacha hii hapana, bado. Bado.
So bado hujai since mkae pamoja hujai rudi kwenu?
Mm.
Hujawahi. So nini okay, tuseme what was the worst yenye mlikosana na yeye ukafeel amekubo? Ni nini alifanya? Worst thing yenye alikufanyia ukafeel aish, ni nini hizi wewe?
Okay, ilikuwa time fulani ya Christmas festive. Sasa tulikuwa tuende ushago, tumeplan kila kitu. Nikamwambia sasa ikikaribia kama kesho ndio tunaenda leo kama leo, akaniambia yeye haendi. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia yeye hatrust, anasikia story story Wakamba wachawi wachawi, anaogopa huko kwetu.
Ah,
Sasa ndio tukaanza maswali kama ulikuwa unaogopa Wakamba, mbona ulikubali maneno nini nini. Unajua sasa nimejam na yeye sasa vile nimeingia pia yeye amejam. Hapo tukapata tumekosana sana juu pia nili trust pia ilikuwa imeanza kupotea.
okay.
Maana huyu mtu ni kama haiko idhaa yangu, anataka ni kama hana shughuli zangu sana.
Aha. Mbona ulimwambia hivyo? Kwani ukuwa unaamini Wakamba?
We kuamini jo. Like unajuanga ni hizo vitu za social media. Oh, wanafanya hivi, sijui. Kwanza nikasikianga sijui kwao kuna maji fulani na badala iteremke inapanda
Ah, hadi kuna maji inapanda. For sure, inapanda nini, mlima ama?
mlima instead sasa iteremke hiyo maji inapandanga mlima. Eh.
But in real sense maji inaweza panda mlima.
Sasa si unajua tu venye una social na watu tu kwa ploti, watu wanaanza tu kuambia story. So unajua ukikuwa kwa nyumba so an idle mind
Oh, is a devil workshop. So unakaa hivi unaanza kufikiria, he, mimi niende alafu kidogo kidogo nimuone anafanya hivi.
exactly.
So that is, but mwisho mwisho ulimuconvince ama hiyo mlikasirika hadi hakuenda?
Nilimconvince, nilimconvince, tukaongea, nikamweleza, tukaelewana tu, tukaenda, tukarudi.
But then if kuna the inakwanga fertile place inakwanga Kambaland, si ndio? The best place.
Kila kitu, hata kila kitu mpaka watu.
Hapo na hajadanganya. Unajua Wakamba by the way wanakuanga very fertile. Very very fertile. Alafu wanakuanga warembo na watoto wazuri sana. Shida yao inakuanga moja. They don't know how to say no.
Anasema tu yes.
Yeah, inakwanga yes. Jibu inakwanga you understand? Yes. Si ndio? But I love Kambaland. By the way, huwa nawapenda sana. Nawapenda sana na acha niseme Kambas, without Kambas sisi kama Luopins hatungekuwa. Si ndio kweli?
Kweli.
We are cousins.
Mm.
Si ndio?
Kweli.
So kwa hii ndoa unajua Nairobi huwa wanasema ni big bedroom. Si ndio kweli? Sijui kama ushaisikia msemo kama hiyo.
Kweli. Nimesikia.
Wanasemanga Nairobi ni big bedroom. Hadi kuna wasanii fulani by the way walituimbia wimbo mzuri, sijui kama unaijua, walituimbianga akasema Nairobi yule anakupea ndiye ananipea akikuletea.
Najua.
You know that song?
Sauti Sol.
Yeah, ni Sauti Sol. Waliimba, wali create the good song wakidescribe about Nairobi. Umekaa naye hapa Nairobi for how long?
Hizo miaka zote tu kwa ndoa tumekuwa tu hapa Nairobi.
For those 2 years. Inaweza kuwa ni yeye alicreatiwa hiyo song. Ni yeye Nairobi yenye walikuwa wanaongelelea. Karembo tunamuona, inaweza kuwa ni yeye alicreatiwa hiyo song.
Hawezi kuwa. Mbona akuwe na mali yangu?
Unajua bado msemo mwingine huwa anasema, nasikiangu akisema sana, kama niko na wewe saa hizo wewe ndio bibi yangu, lakini nikiwa peke yangu usijaribu kunitaja kama bibi yako. Like ukiwa na yeye ni bibi yako, ukimwacha ni bibi ya mwingine. Inaweza kuwa ni kitu kama hiyo.
Sidhani kwa sababu sijaiona dalili ya cheating.
Okay, hujaimpata?
Sijaimpata.
Aha. Hata hujaimshuku?
Sijaimshuku.
Have you ever suspected your husband?
Not really.
For sure.
Mm.
Haujai kuwa hata, oh, huyu ni demu gani huwa anakupigia simu?
Mm.
For sure.
Mm.
Okay. So mnaaminiana.
Yeah.
What about umpate anaenda nje ya ndoa, unaweza fanya nini?
Obvious, cheating kulingana mimi siwezi forgive. Hata yeye anajua nishamwambia. Siwezi.
Oh, ulimwambianga?
Mwambia mimi kucheat siwezi forgive.
Okay.
Hivyo tu.
What about you?
Mpate sasa ameenda nje ya ndoa anakucheat na mwanamke mwingine ama kadem mwingine.
We.
We unaweza fanya nini?
Eh, hadi sijui, but sidhani, like sidhani kama anaweza.
Think kama anaweza kucheat. Maybe unajua kashetani hujui mali venye umesema the empty mind is the devil workshop. Maybe ka devil kaliingia kwa workshop yake.
Aish, not really.
For sure.
Mm.
Now, kuna kitu nataka ni confirm hapa sawa sawa. Nikipata hauendi nje ya ndoa, haendi nje ya ndoa, mko loyal venye mnaniambia, I will promote you 30,000.
Sure.
Hiyo ni pesa yako iko pale. Unaona hoja, mnaona hapo kwa kamera ni yako na hizo pesa. Tunakupatia, si ati kitu tunakwambia ati enda nipe namba yako ati nikupigie. Ah ah, ni hapa hapa. You understand? Kama nitapata mko
Tuko loyal.
loyal. Are you comfortable with this?
Yeah.
Mm.
So huwa tuna confirm hivi. Najua mnajiuliza sana. Unajua saa hii wanasemanga siri zako, siri mingi huwa zinawekwa wapi? Kwa simu. Siku hizi we are in the world of technology. Si ni kweli? So saa hii nikitaka kujua hata venye mlidate, nijue ni nani alisimpia mwingine, ni nani alirushia mwingine mstari, kama u delete message, I will just know.
Nitajua.
Si ni kweli? So huwa tunaangalia simu. Unanisaidia tu simu yako, unanisaidia simu yako. Naingia pale mimi na peruse peruse, naangalia kama uko na kamtu, ni poa pia umwambie tu ajue. How do you see that?
Haina shida. Mi yangu iko 100%.
100%. Nisaidie. What about you? You okay?
Yes. Mm.
Nisaidie tuone. Nitolee password, nitolee password. Mkubwa hapa tuko sawa? I hope hii mawingu kusumbui. Haya. Nianze na ya nani? Ya bibi, ya bwana, ya bibi, bwana.
Mzee na mzee.
Ya mzee. Uko sure nayo?
Mm.
Wewe unashika simu yake.
Yeah.
Wewe unashika simu? Mwisho ulishika lini? Eh? Mwisho ulishika lini?
Juzi.
Juzi. Lakini 2 years, 2 years by the 2 years ikai bado sahii hata inafaa bado mchitiani. Unajua 2 years ndo bado mapenzi imeshika. Si ndio?
Ni kweli, ni kweli.
Yenye nikipata hata mtu ana cheat nitashangaa. Umesave aje bibi yako?
Si ni love.
Hebu nipe namba yako 07
4 8
48.
1300.
Haya, achia tu hapo. I love that. That is honest. Kupata mwanaume ana save bibi my love, ama umemsave sasa hivi mko naye pamoja.
Hii
Ukitoka anakuwa umondi.
inakuanga tu hivyo tu.
Okay. Kwani huongei na madem kwa hii simu yako bro? Kama una delete message.
Kwa nini?
Sioni message hata yoyote na dem. Naona tu ni wanaume.
Hakuna dem ako na namba yangu. Hakuna madem napeanga namba juu sasa natafuta nini na kuna mtu kwa nyumba.
Si message kudelete.
Huwa si delete.
Hii simu sio nikiwa na issue, you can confirm it. Unaweza angalia message ukiona mahali, niambie tu hujasoma hii, nisome. Kwa sawa? Niweke tena password. For 2 years. 2 years though ni kidogo. But I love this. Unajua tunafaa tukae loyal kwa ndoa.
Kweli.
Unajua by the ndoa mingi kuna watu sasa wanatamani kuingia kwa ndoa. Lakini wakiona kenye watu wako kwa ndoa wanafanya, Wanaogopa.
Wanaogopa.
That's true. Yeah, but ni poa tukue loyal cause everything tukiwa loyal itakuwa sawa, si ndio? Umesave aje bwanako?
Hubby.
Habi 07
90 680.
90. Acha hapo. True. Habibi. Mbona umemsave hivyo? Habibi.
Sasa ni mtu wangu.
Save B inamaanisha juu amekusave Habi, ndio hii Habi alafu B. B inamaanisha
Bibi.
Like tu ni habit tu hivyo.
oh. Client Omondi ni nani?
Ni place yenye nilikuwa nafanya job.
Umesema ni?
Alikuwa client ya place nilikuwa nafanya job, place nilikuwa nimeandikwa.
Kwa unafanya kazi wapi?
Tao.
Kazi ya?
Ya kuuza households.
Sorry, house?
Holds.
Hey. Kuna kitu unaficha bwanako? Kuna kitu unafaa kumwambia, anafaa kujua. Mwambie, mimi nitamwambia.
Hakuna, si anajua everything kwa hiyo simu.
Wewe unashika simu.
Lakini tangu nitoke job jana sijainguza bado.
Kwani unafanya job wapi?
Nilikuwa Kakamega, nimekaa jana asubuhi.
Jana asubuhi.
Nimekuwa huko like 3 weeks hivi.
Tuweke tena password. Tunasimama tu hapo, si unajua kusoma. Jua ni bro yangu. I hope ukiona hii kitu sitaki uanze vita mingi. Sawa sawa. I know you know how to control your temper. Sitaki mpigane hapa. Ni sawa sawa?
Sawa.
Because we are recording na video zetu haturuhusiwi kupost ikiwa na violence. Sawa sawa.
Sawa.
Anamwambia, unaona tena client anamuuliza, "Hey, hey, hii namba nimetoa Nairobi Hot." Akamwambia, "Ya, nikusaidia aje?" Akamwambia, "Service ni ngapi?" Akamwambia ni shot moja 1000, ukitaka 3 shot 3K. Akamuuliza, na what about niseme ukamu spend the whole night? Akamwambia the whole night inakuanga 6K. Akamuuliza, anamuuliza, okay, na kam ni wewe unakam ama ni mimi nakam? Akamwambia any can do, unaweza kam. Kama ni shot moja ni wewe unakam, kama ni the whole night ni mimi nakam that place. Akamwambia no problem, so I'm coming for one shot. Akamwambia ni sawa. Akamwambia hii ni after that day. Akamwambia tena, hey, hey, I really love your service and I appreciate.
So I need the whole night. Akamwambia no problem. Come or no problem. We bora uko na pesa tunaweza endelea tu. Akamwambia ni sawa sawa. So nakupinia location ukam. Akamwambia ni sawa. Hey, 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 you are so fantastic. Kusema ukweli sijaipata
Ngoja. Amekaa wapi kwani? Amekaa kwangu.
hii ilikuwa ya dhati alikuja kwako. So hii ni ile time alipiniwa location akaenda. So hii ni after wame alienda.
Hebu kiasi. Hebu kam.
Maliza tu message uone. Hey, hey, imagine since nianze kukulana I love sijaipata dem tight kama wewe. Are you a Kamba?
Ah, achana nazo bro, achana nazo bro. Bro, achana nazo.
Akamwambia no. Kwa nini?
Hizi message naona hapa ni zako?
Hizo si za nini?
Si za nini? Hii simu ni ya nani? Si ni yako?
Si text ya leo.
Sikiza, sikiza venye anamuuliza. Ati are you a Kamba? No, I'm ni vile tu najimaintain. Akamwambia by the way, despite unafanya hii kazi, si can we push in together? Akamwambia no, me I'm just here for money. Akamwambia ni sawa sawa, haina shida, but bora tu oh, nilikuwa naulizia tu kama tunaweza kuwa pamoja ni kuweke good life. Akamwambia no, I have my own life. I'm here just because of money. Akamwambia ni sawa. So si ni kamba si one shot. Akamwambia ni sawa, we come, bora ubebe pesa mfukoni.
Hiyo simu si mimi nilikuwa na chat na hizo text zangu.
Ni za nani Esther? Esther umeanza ngoja kwanza nikuulize.
Kuna beshte yangu,
Yaani mimi nakuacha kwa nyumba naenda kazi, ushaanza umalaya. Ulianzia lini kufanya kazi ya umalaya?
si mimi huyo.
Ni nani? Esther ni nani kwani?
Ni mimi but kuna beshte yangu ni kama alitumia jina yangu, alikuwa ameniomba simu.
Anatumia aje nini yako, akaunti yako kuchat na nini?
Alafu amesave huyu client.
Hananga simu.
Si ulikutuambia tu ni mwenye ulikuwa unafanya naye mali.
Na kama alikuwa client wako ukifanya kazi tao, anakuwa aje tena unasema ni best yako?
Maybe beshte yangu alimtext.
Yaani mimi nakuacha kwa nyumba naenda kazi kutafutia, ushaanza kuingia kazi ya umalaya. Wazazi wako wanajua unafanya hii kazi? Eh? Unajifanya bubu ongei. Kuna kitu umekosa kwa hiyo nyumba? Nini umekosa? Hii kitu ulianzia tangu tujuane, kabla tujuane ama umeanzia saa hii?
Aki walai si mimi.
Si wewe ni nani? Kwani simu ni ya nani?
Mi hadi sijui hizo nini ametoa wapi but kuna beshte yangu anakujanga, alikuwa amekuja.
Wacha kuniambia best yako. Kubali ni wewe ulifanya. Si ni wewe ulifanya? Umeanza kufanya kazi ya malaya? Ha? Si ongea, acha kunyamazia, ongea.
Si mimi, huyo beshte yangu labda ndo sasa tutamuuliza yeye juu sasa si mimi nampatianga simu but sijaijua ana textingi.
Ni nani? Yaani nimekuwekea kazi tao na kutumia pesa na bado unafanya kazi ya malaya. Hiyo kazi unafanya ina pesa ama ni nini? Ndio uingie hiyo kazi unafanya saa hii. Afanya hivi, sasa enda kwa nyumba uchukue vitu zako uende.
Aa, walai, aki, si, for real, for real, aki si mimi.
Nikupata kwa hiyo nyumba, nisipate kwa hiyo nyumba, unasikia?
Sasa ingekuwa ni mimi si ningekuwa nimenini hizo text.
Sikia. Esther. Sasa nikitoka hapa, nikifika kwa nyumba nipate ushaenda kwenu. Na usinitafuta tena, sawa?
Aa, si, walai, please.
Hata hii simu ni yangu, hebu hii simu mimi ndio nimeinunua.
Aa, aki, please, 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 please.
Ah, usiniongeleshe, usiniongeleshe. Usiniongeleshe, usiniongeleshe.
Nisaidie mic.
Aku usikuwe hivyo please.